Lakini tulikuwa tunaomba serikali kama itawezekana kwa baadaye, tunaomba kivuko kikubwa zaidi ya hapa, maana unakuta wasafiri wanakuwa ni wengi na magari yanakuwa ni mengi.
Ni uzinduzi na ufunguzi wa kivuko cha feri ya MV Musoma wilayani Rorya, kivuko ambacho kinafanya safari zake za usafirishaji kupitia Ziwa Victoria. Kwa upande wake, mkuu wa kivuko Mrisho Abdallah anasema kupitia kivuko hichi chenye uwezo mkubwa wa kubeba watu na magari kinaenda kupunguza adha katika usafirishaji kwa njia ya maji na gharama nafuu.
Mwanzoni adha iliyokuwepo hapa, abiria wengi walikuwa wanabaki. Tulikuwa tunatumia kile kidogo cha toani, kile kilikuwa kinabeba watu wachache. Sasa kwa hiki kikubwa kwa kweli kimepunguza watu, tukipandisha tunabeba watu wote.
Nao wananchi na nufaika wa kivuko hiki wanaeleza adha waliokuwa nayo kabla ya kivuko hiki.
Tumeshukuru serikali kutuletea kivuko hiki, maana kivuko ambacho kilikuwepo kilikuwa kinaleta usumbufu sana kulingana na mawimbi na pia udogo wake, maana unakuta wasafiri wanakuwa ni wengi na magari yanakuwa ni mengi.
Shughuli zangu nazozifanya ni za kwenda kutoka Kinesi kwenda Musoma na napeleka samaki, ni mfanya biashara mdogo mdogo wa samaki. Kwa upande wangu mimi na pamoja kwa wananchi wengine ambao tunafanya kazi kwenda Musoma na kurudi. Serikali imetuona kwa jicho la pili.
Ziko tofauti kubwa sana, kwa sababu ukiangalia kivuko kilichokuwepo kwanza kilikuwa ni kidogo kulingana na adha ya usafiri ambao ulioko hapa, na maana usafiri, magari, kazi za hapa, abiria wanakuwa ni wengi, kivuko ni kidogo, na hasa kipindi cha mvua.
Aidha, mkuu wa wilaya ya Rorya ndugu Juma Chikoka anasema kivuko hiki kikubwa kitapunguza hofu na kuwafanya wananchi kuvuka kwa usalama mkubwa na kufungua fursa mbalimbali za kibiashara kwa watu wa Musoma na Rorya.
Usalama ni pamoja na kuwa na chombo ambacho kina uhakika wa kuwavukisha wananchi kutoka hapa Rorya kwenda Musoma wakiwa salama. Moja ya changamoto na kilio kikubwa cha wananchi ilikuwa ni hii ya kivuko, lakini sasa chombo hiki kimesharejea, na hiyo yote ni matokeo ya serikali sikivu ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya kuendelea kuwajali wananchi wao ambao wanafanya shughuli zao mbalimbali kutoka upande huu wa Rorya kuvuka kwenda Musoma. Na hapa wananchi huwa wanabeba bidhaa zao, shughuli za uvuvi, wana Rorya ambao wanatakiwa kupelekwa huduma, kupata huduma kubwa zaidi Musoma, basi huwa wanavuka na chombo hiki. Ni imani yangu sasa wananchi wa hapa wataendelea kuvuka salama, lakini wataendelea kukilinda. Lakini ni jukumu letu sasa kama serikali ni kuhakikisha kwamba huduma hizi ambazo zimerudi tunaendelea kuzipa hadhi na heshima na kina usalama zaidi. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Rais, lakini sasa ni jukumu la wananchi kuendelea kukitunza na kulinda kivuko hiki.
Mtazamaji wa Mara 24, jina langu ni Gabon Mariba. Naendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii @Mara24online na Mara 24 Updates.